Happy Monday ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2025, mpenzi mtazamaji popote ulipo. Karibu ili niweze kukupasha yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kumegea hichi kituo cha Kenyan Media. Taarifa mpya zimeweza kuchipuka kuhusiana na kifo chake aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Charles Ong'ondo Were aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi jijini Nairobi. Kitendo hicho cha huyo mbunge kuweza kupigwa risasi kimeweza kuibua hisia mseto, huku kikionekana kwamba huenda kikayumbisha ile ndoa ya Azimio ama ndoa ya chama cha ODM na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Serikali imeweza kutoa taarifa mpya kuhusiana na ni nani ambaye aliweza kumuua mbunge wa Kasipul Peter Ong'ondo Were. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha DCI, wameweza kuwakamata watu wanne ambao waliweza kuhusika kukatisha maisha yake Charles Ong'ondo Were, mbunge wa Kasipul. Kulingana na hizi taarifa ambazo ziliweza kutolewa siku ya Jumapili tarehe 4 mwendo wa jioni na kitengo cha DCI, wanasema kwamba kati ya wale watu wanne ambao waliweza kuwakamata kwa kile ambacho wanakisia kwamba wao ndio waliweza kumuua Peter Ong'ondo Were, mmoja wao ni afisa wa polisi. Inasemekana kwamba watu hawa wanne waliweza kunaswa kwenye kanda ya CCTV Nairobi. The slates apprehended the officer after he was captured on a CCTV at the scene of the crime. He was nabbed in the Pangani area, Nairobi County. So tunaambiwa kwamba huyu afisa wa polisi mwenye kulingana na kituo cha DCI wanasema kwamba anakisiwa aliweza kushirikiana na watu wengine watatu kukatisha maisha ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Aliweza kukamatwa Pangani baada ya kuweza kuonekana kwenye kanda ya CCTV. Additionally, a vehicle, hiyo ni ripoti ya polisi ninasema, additionally, a vehicle allegedly used by some of the suspects to flee the scene of the shooting incidents was recovered at the police officer's home, which is registered under his name. So unasikia mpenzi mtazamaji, sunaona baada ya kanda ya CCTV kuchunguzwa iliweza kubainika kwamba huyo afisa wa polisi alikuwa pale, wakaanza kumfuata. Na hiyo gari ambayo inasemekana kwamba waliweza kutumia kutoroka nayo baada ya kutekeleza mauaji ya huyu mbunge iliweza kupatikana nyumbani kwa huyu afisa wa polisi. Kumbuka kwamba Wakenya walikuwa wameuliza hivi, jijini Nairobi ni jiji ambalo liko na CCTV kila kona. Mbunge anaweza kauliwaje jijini Nairobi ambayo iko na CCTV lakini hamna yeyote ambaye ameweza kukamatwa? So kulingana na DCI wanasema kwamba wamekwisha wanasa watu watatu na afisa mmoja wa polisi, kumaanisha kwamba wamekwisha fika watu wanne. Na hii gari ambayo iliweza kukamatwa ilikuwa ya huyo afisa wa polisi.
So imefika mpaka penye afisa wa polisi wanapewa pesa kwenda kutekeleza ili tendo. Sikiliza nikusomee taarifa, inasema as captured by CCTV cameras, the same vehicle was reportedly parked outside the embassy house near the parliament buildings on Wednesday, April 30th. So kulingana na uchunguzi wa kitengo cha DCI, wanasema kwamba hii gari ambayo imeweza kukamatwa, ambayo wanasema kwamba imeweza kusajiliwa kwa jina la huyu afisa wa polisi mwenye aliweza kukamatwa siku ya Jumatano tarehe 30 Aprili, iliweza kuonekana ikiwa imeweza kuegeshwa Embassy House, nje ya Embassy House ambayo iko karibu na jumba la bunge ama ukipenda Parliament Buildings. Sikiliza nikusomee taarifa, mtaniruhusu nisome Kimombo alafu nigeuze kwa Kiswahili. At around 12 p.m. 30th April, Wednesday, the suspects had lunch at a restaurant within the CBD before they returned to the parking lot. So hawa wakisiwa wane ambao waliweza kukisiwa kwamba walimuua afisa, yani huyu mbunge, inasemekana kwamba mchana waliweza kupata chakula cha maankuli kwenye mkahawa mmoja upande wa Nairobi CBD na hilo gari. Kabla ya kutoka kwenye mkahawa wakarudi mahala ambapo walikuwa wamepark gari yao upande wa Embassy House jijini Nairobi, karibu na majengo ya bunge. Taarifa hiyo ikaendelea kusema kwamba later that evening on Wednesday, after MP Were made his way out of parliament buildings, the suspect began to trail him. So unasikia hiyo gari ambayo imeweza kunaswa na huyu afisa wa polisi na hao majangili watatu, baada ya Omondi Were kuondoka ndani, Ong'ondo Were, not Omondi Were, Ong'ondo Were, unajua Ong'ondo na Omondi yanafanana. So baada ya huyu Ong'ondo Were kutoka ndani ya bunge majira ya saa 1 jioni, hao majamaa na ili gari wakaanza kumfuata, trail him, wakaanza kumfuata kutoka nyuma. At around 7:30 p.m., while the MP was near the roundabout next to the city mortuary, a pillion passenger on a sports motorcycle shot the MP. Kipindi ambapo huyu mbunge alikuwa kwenye mzunguko wa roundabout jijini Nairobi karibu na City Mortuary, mochari ya Nairobi, abiria mwenye alikuwa amepanda juu ya pikipiki ambayo inatumika kwenye michezo mbalimbali aliweza kumpiga huyu mbunge risasi. Sikiliza sasa penye hili gari la huyu afisa wa polisi linaingilia. The assailants then quickly fled the scene using their sports motorcycle. During this escape, one of the assailants disembarked from the motorcycle and entered the vehicle that was waiting near the railways bus station in the Central Business District. Mumeweza kuona sasa penye hili gari la huyu afisa wa polisi mwenye ameweza kukamatwa penye liliweza kutokea. Wanasema kwamba baada ya huyu muuaji kutekeleza hili tendo, mwenye alikuwa kwa pikipiki walitoroka. Kipindi ambapo walitoroka, wakasonga mbele kidogo, akashuka kutoka kwa pikipiki ambayo ilikuwa inamtorosha, akaingia kwenye hili gari la huyu afisa sasa, wakatoroka nalo. So huyu afisa wa polisi ameweza kukamatwa in connection ya kumuua huyu mbunge wa Kasipul Omondi Ong'ondo Were Charles.
On Sunday, May 4th, the National Police Service provided an update on the investigation into the murder of the slain MP. In a statement, the National Police Service confirmed that they swiftly conducted an operation that led to the arrest of 4 suspects who had been positively identified at the crime scene. Some of the arrested suspects are believed to be affiliated with organized crime criminal gangs such as Mujahideen, which has been linked to armed robberies in Eastlands area of Nairobi. Nasikia hawa watu wengine watatu wanakisiwa kwamba ni magenge ya majambazi ambayo wako kwenye kundi ambalo linaitwa Mujahideen ambalo linatekeleza wizi jijini Nairobi. Ladies and gentlemen, viongozi wa muungano wa Azimio wametisha kwamba wataondoka kwenye ndoa na Rais William Ruto ya handshake endapo wale ambao waliweza kumuua Charles Ong'ondo Were hawataweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali. Mfano, Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay Town, aliweza kusema hivi: we have lost our MP Ong'ondo Were just the other day. Tunataka uchunguzi uweze kufanyika. Endapo uchunguzi hautaweza kufanyika, tutatoka ndani ya chama ama ndani ya muungano wa Azimio na serikali. Wabunge kama vile, yani gavana kama vile Gladys Wanga wakishirikiana na wabunge wengine kutoka kwa chama cha ODM wameitisha uchunguzi wa haraka sana. Nimekueleza kwamba Gladys Wanga aliweza kupata pigo sana kwa sababu mtu mwenye anaitwa Ong'ondo Were alikuwa amemsaidia sana kupiga kampeni kushinda kiti cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay. So Gladys Wanga ameweza kupata pigo kwa kuweza kupoteza yule ambaye aliweza kumsaidia kupiga kampeni. So ladies and gentlemen, among those people ambao wamekuwa arrested ni afisa wa polisi. Nasikia huyu afisa wa polisi gari lake liliweza kutumika kutorosha hawa majambazi ambao waliweza kutekeleza huu unyama. Sasa kama wabunge wanauawa, je, sisi wananchi tuko salama? Just imagine Ong'ondo Were alikuwa amepiga kamsa kwamba maisha yake yako hatarini. Sasa kama mbunge anapiga kamsa kwamba maisha yake yako hatarini, anaenda up to an extent, anaripoti kwenye kituo cha polisi, then kutoka hapo serikali haifanyi chochote. Sisi je, mwananchi wa kawaida? What is your take? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui wazo lako ni lipi. Usikose kupiga subscription, ninakuomba.